Maandamano ya Azimio mchana kutwa yamegeuzwa kuwa mchezo wa paka na panya kati ya maafisa wa polisi na waandamanaji.
Sisi hatuna ubaya na mtu, na leo kama kawaida ya Kenya, leo ni siku ya saba, leo ni siku ya saba.
Maandamano hayo ya kaunti ya Nairobi yalianzia katika uwanja wa Kamukunji wakati ambao kinara wa Azimio Raila Odinga alitangaza kuwa watakusanya saini milioni 10 za kurejesha utawala mikononi mwa Wakenya.
Iko na watu ngapi? Tunaelewana vizuri? Mimi mwenyewe Raila Amolo Odinga nitaanza leo hapa hapa hadharani kuweka sahihi, na nyinyi nyote mtapata hizo makaratasi, mtaweka sahihi zenu sawa sawa, ili kabla mwisho ya wiki ijayo tuwe na masahihi zaidi ya milioni 10, sawa sawa.
Tuliweka katika serikali hii na ile kura tulipiga, we are today recalling that sovereignty. Tunaanza hiyo safari leo, tunasema we are the people.
Azimio pia imeahidi kutorejelea kwenye mazungumzo na wenzao wa Kenya Kwanza, wakisema wamekuwa na njama fiche hasa kuhusu uteuzi wa makamishna wapya wa IEBC.
Kabla tufungue sava, wahakikishe hakuna mtu anaingia kwa sava. Tukaandika barua, wakakataa kuweka sahihi. Tukagundua kwamba wanatuzungusha, wanafikiria sisi ni wajinga, na mimi ni wakili senior counsel. Tukaambia baba, kama ni hivi tumewachana nayo.
Wakati wa mazungumzo imepita sasa. Tuliwaambia wao vile vile ya kwamba katiba ya Kenya imesema katika fungu la kwanza ya kwamba mamlaka katika Jamhuri ya Kenya iko mkononi ya wananchi wa Kenya.
Kwingineko, maandamano hayo yameshuhudiwa katika kaunti tofauti ikiwemo Kisumu, Kisii, Mombasa na Laikipia.
Faulu kufikia civil servant yoyote kwa sababu polisi wametupiga na hatukuwa na nia mbaya. Kwa hivyo tunasema hatutarudi nyuma, tutapata mwelekeo kutoka kwa viongozi wetu.
There is an OCS in Mombasa for Central. We want to call upon him to respect the rule of law. It is not the first time he's calling people at the last minute when people have made up their mind that they are going for demonstrations. Now wamepeana proper notice and then he calls people in the evening. It is wrong.
Nyinyi polisi, nyinyi si watu special na wala hatuwaogopi, lakini tunataka tuwaambie kitu kimoja. Hiyo nafasi ambayo mko nayo hapo is very temporary. Siku moja utakuwa mahali chini na utatamani kusema wale walikuwa wanapigania ile haki, afadhali tungewaacha akaweza kupigania.